Kwanza niahidi hapa kwamba nitachangia 1,000,000 hapa hapa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Sasa sisi tunafanya hivyo viongozi, niwaombe wazee wangu, nyinyi muwahimize watoto waje skuli. Mtoto anaposoma faida haiji kwako wewe tu peke yako. Mtoto anapopata elimu anafaidika yeye mwenyewe, inafaidika familia, inafaidika jamii na taifa kwa ujumla. Hatuwezi kupata maendeleo kama tuna jamii ambayo haina watoto au haina watu ambao wamepata elimu. Wazee wangu, mjini Wingwi bado tuko nyuma sana katika swali la elimu. Licha ya uwezo mkubwa wa kiakili, lakini bado swala la elimu bado tuko nyuma. Ukiangalia miji ya wenzetu, hatua wanaopiga, na sisi bado tuko nyuma sana. Na sisi kama viongozi, na mimi mzaliwa wa hapa, mlelewa, mtu niliyetokea hapa, najisikia vibaya ni sana nikisikia kwamba mjini Wingwi iko mstari wa mbele katika swala la utoro. Niombe wazee wangu kupitia mwenyekiti wa kamati ya skuli pamoja na uongozi wa shehia, hebu sasa tukaeni pahali tuangalie nini chanzo cha utoro katika shehia yetu. Ukilinganisha wazee wangu, nyinyi ndio mnafahamu mbali. Kila kukicha dunia inaendelea kukweza, hali ya maisha inaendelea kuwa ngumu. Mawe haya tunayochimba yatafika pahali yatafanya nini? Yatamaliza. Baharini tunaona jinsi wazee wenye miaka 70 zamani ambao wanakwenda kuvua na sasa hivi hali ni tofauti. Sasa hivi tunakwenda na masuala ya biashara na masuala ya nafasi za ajira. Ajira huwezi kuifanya kama nini? Biashara huwezi kuifanya kama hukusoma. Lazima wewe umesoma ndio uweze kufanya biashara. Na ulimwengu wetu wa sasa, katika kazi kubwa inayoshika nguvu sasa hivi ni wafanya biashara. Ni biashara. Hakuna tena kuvua. Maeneo ya kulima bahati nzuri hatuna. Kwa Zanzibar eneo letu la ardhi ni dogo sana. Hatuna maeneo ya kulima ambayo ataweza kutukidhi katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuende kwenye biashara. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametangaza ajira 300,000. Hili limeelezwa kwenye ilani. Lakini ajira hizi 300,000 hatuwezi kuzipata kama hatukusoma. Hatuwezi kuzipata kama hatukusoma. Mheshimiwa Rais anahangaika kila sehemu kutafuta wawekezaji waje watengeneze viwanda, wajenge viwanda, lakini viwanda hivi jamani hatuwezi kuviendesha kama hatuna wataalamu. Sote ni mashuhuda, eneo la Maziwa Ng'ombe, rasi ya Kiuyu, kuna mpango wa serikali kujengwa viwanda. Viwanda vile wanatarajiwa kwamba wanufaika wa kwanza wawe watu wa Micheweni, wakiwemo watu wa mjini Wingwi. Sasa tutafaidika vipi kama hatuna elimu? Ni wakati sasa wazee wangu umefika masihara kuacha mbali. Maisha magumu tulionayo, tupambaneni sisi wazazi, watoto tuwache waende wapi? Waende shule, kwa sababu hata mtoto unapomkatisha shule bado maisha hayajawa malaini, bado anaendelea kuwa magumu, yanazidi kuwa magumu. Wazee wangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengine nigusie swala la ujenzi kama nilivyoeleza, nitachangia shilingi 1,000,000, nitakupa ukabidhi kwa mwenyekiti wa kamati ya skuli. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vifaa vipo pale vya matofali. Lakini changamoto nyingine, milioni hii moja pengine haiwezi kutosha kukamilishia jengo lile. Lakini tunao wawekezaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika sheria yetu. Tunayo viwanda vya kokoto pamoja na kampuni za mwani. Nichukue fursa hii kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utufuatilie wale watu waweze kutoa mchango, angalau waweze kutusaidia masuala ya saruji, mchanga na kokoto. Tunafahamu kwamba wawekezaji wanapowekeza katika eneo fulani, wananchi wa eneo lile watakiwa wafanye nini? Wafaidike. Huu ni wajibu wao. Pale wanachimbua ardhi, ardhi ni ya kwetu, lakini wanasaga kokoto, linatoka vumbi, waathirika wakubwa ni wananchi wapi? Wa shehia mjini Wingwi. Vumbi lote tunaolimeza ni sisi. Angalau na sisi tuweze kufaidika. Wao wanachukua faida, angalau na sisi waturejeshee angalau asilimia ndogo ya faida. Asilimia ndogo ya faida ni kutusaidia angalau saruji, michanga na kokoto. Ili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikuombe sana kwamba utusaidie kuwahimiza wawekezaji. Mheshimiwa Shah atakupatia wawekezaji ambao wamewekeza katika shehia ya mjini Wingwi.
Najua jitihada zako ni kubwa, wananchi wanakusifia sana. Mimi mwenyewe nilitamani nimuone mwenyekiti wa skuli, na naamini utashirikiana na mimi katika kuhakikisha vijana wetu wanarudi shule, kuhakikisha maendeleo ndani ya shule yanapatikana.
Nimwahidi mkuu wa wilaya Kwamba kuanzia sasa jengo hili hata ikifika mwezi wa 11 itakuwa lishafikia ngazi ya gedi. Na nitoe shukurani za dhati kwa mbunge ambaye ameweza kuchangia kiasi hiki cha fedha na hatimaye ataona matunda yake. Kwa hivyo baada ya kusema hayo niseme asante.
Ambaye ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Mjini Wingwi, ambaye tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya kusomea. Tuna vyumba vinne kwa wanafunzi 1051 ambao tunakuwa na madarasa 16, lakini tuna upungufu wa vyumba vya kusomea 19. Na pia sasa hivi kwa kila darasa linakuwa na wanafunzi 105, 85 mpaka 90 inakuwa ni chumba, lakini kikamilika vyumba vyetu sita vile kidogo itakuwa kila chumba kitakuwa approximately itakuwa 50 55, kwa sababu wanafunzi wetu ni wengi sana.
Kukamilika kwa majengo haya kwanza kutawasaidia watoto wetu kuhudhuria kwenye skuli kwa wingi, pili kupata hamasa ya kuwaleta watoto wetu shule ili kuja kujipatia elimu, na pia itatuwezesha sisi wanashehia ya Mjini Wingwi kufanya shughuli zetu za maendeleo katika maeneo haya haya, kama shughuli za serikali kama kupiga kura, shughuli nyingine mbalimbali za mikutano na shughuli nyingine zote zinazohusu masuala ya elimu.
Ndugu mtangazaji, nadhani kama tunavyofahamu, mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi, miongoni mwa majukumu yetu kama viongozi wa majimbo ni kutoa sapoti kwa jitihada mbalimbali za wananchi, kuangalia shida zao, kero zao na hatimaye kuzipatia ufumbuzi. Sasa mimi kama kiongozi, kama tulivyoeleza hapa kwamba sasa hivi tuna skuli yetu ya Mjini Wingwi, skuli ambayo ilifunguliwa mwaka 2022. Kutokana na idadi ya wanafunzi ambao wameongezeka, imefikia pahala sasa kwa kweli skuli yetu imekuwa ndogo na haina uwezo wa kubeba wanafunzi ambao wanaandikishwa hapa. Na kama ulivyomsikia afisa elimu, watoto kwa mara hii hawataweza kufanya mtihani hapa wa darasa la 4, hatimaye watakwenda katika skuli ya Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Sasa changamoto hii kutokana na uhaba, sisi kama viongozi tukaliona hii changamoto na tukaona kwamba ipo haja sasa kama viongozi tutoe nguvu yetu kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na wananchi. Kwa kweli hilo ndio sababu hasa iliyotupelekea kutoa nguvu katika ujenzi wa skuli kutokana na tatizo la uhaba wa vyumba vya kusomea.